Kuelewesha kitu kimoja kuhusiana na Gasper na Jani. Jani anajua sana mpaka anakera.
Ah!
Lakini Gasper ana jina. Na hilo jina alilipata kutoka kwa Kizo Boy Obio Mahadui. Sawa. Anaposema kwamba Mahadui hajamtoa, jamani mnafiki. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Yeye ni mnafiki.
Anasema eti ile yake Workboy ndio imemtoa Maadui, wala haijamtoa hata kidogo.
Jamaa, ngoja nitakuonyesha kitu cha siri. Sawa? Cha siri.
Kimefichwa au mumsubiri mka
Mimi na wewe. Mimi na wewe. Subiri nikuonyeshe kitu cha siri. Ndio ujue sasa. Ngoja nikuonyeshe kitu cha nini? Cha siri.
tunaonesha kitu cha siri.
Yeah, ni mimi na wewe. TV haihusiki kuona. Ngoja nikuonyeshe kitu cha siri hapa.
Subiri naona nitawaambia jamani. Au kaka naona miela hapo.
Oh, mimi sifanyi kazi ya kubahatisha mwanangu.
Ah,
Ya, sifanyi kazi ya kubahatisha. Kuna kitu nataka nikuoneshe hapa.
ndio. Ya kabla tuja
Okay. Umeona hapa? Hii ni pesa ngapi?
ndio. Oh, bro.
Hii ni nyimbo gani? Maadui.
Maadui.
Kizo Boy featuring Gasper, sawa?
Ndio.
Ndani ya siku 365 iliingiza pesa takriban dola 807.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Twende taratibu. Juni. Sawa? Ngoja nataka nikuoneshe kitu ambacho wewe mwenyewe utaelewa.
Ndio.
Okay. Ndani ya 2024 mpaka sasa hivi Maadui imeingiza kipato cha 1148. Kipato.
Oh, mziki unalipa brother.
Sawa? 1148 ndio kipato hiyo kazi iliingiza.
Mziki huu.
Haya. Yeye afungue sasa ile nyimbo yake. Sawa? Afungue ile nyimbo yake atuoneshe na yeye. Hiyo ni siri yako, najua umeona. Sawa?
Ehe.
Maadui ni nyimbo ambayo imemtoa Gasper halale haamke. Kila mtu amemjua kupitia kazi gani? Maadui.
Kwa hiyo ndio umemjulia huko.
Mimi nilikuwa simjui.
Ulikuwa mjui kweli?
Nilikuwa simjui.
Sawa kaka, tukiachana na Gasper.
Twende, wametoa paracetamol.
Ndio.
Angalia uzito wa audio na video. Sawa? Ndio ilifanywa challenge nyingi audio nini, lakini waache kuboost.
Ah,
Albamu ndio imetembea, lakini kwa nini waboost nyimbo moja wasiboost nyimbo zote za albamu?
kaka mbona unawachana sana kaka, shida nini?
Waache ujinga, mimi nishachukia.
Au mna bifu kaka?
Hakuna bifu yoyote, mimi nataka wafanye kitu really. Nataka msanii yoyote aliyopo Marekani aposti kama atapata viewers 50, kama ni 100, hiyo ndio ya kwake. Aache ujinga.
Sawa, tukiachana na hayo mambo kaka, tunasikia kuna TV zinawabeba wasanii sana.
Yeah.
Kuna TV ambazo zinawabeba wasanii sana. Kwa hiyo na wewe hutaki kubebwa na TV au?
Mimi labda nifafanue hapo, sawa? Nimshukuru ndugu yangu hapa, hii logo naiona hapa, nimshukuru sana kwa sababu IOC ni kitu kikubwa sana amekifanya kutoka state nyingine kunifikia mimi katika state nyingine.
IOC. Ndio.
Ameshow love kwangu sana. Na nimetaka na mimi nizungumze yote haya ili apate cha kuweza kupelekea watu.
Ndio. Ndio.
Asiweze kusema kwamba safari yangu imekuwa bure. No. Ajue kwamba huku kuna vipaji vipo huku.
Vipo.
Kuna vipaji vipo na kuna watu ambao wanapambana wenyewe, wanatafuta ndoto zao wafike sehemu ambako wanataka kufika. Na katika kuhojiwa inampushi msanii kwa namna moja au nyingine.
Au nyingi.
Yule ambaye alikuwa hakujui atakujua kupitia TV. Nafikiri ni hivyo, sina mengi sana kuweza kuzungumza.
Na kaka, tukiangalia mziki wa hapa kwenu Utah unaendelea vizuri au ndo bado unazidi kushuka?
Hapa ndo umeanza.
Ndo umewaka
Hapa ndo umeanza.
hivi? Hapa kwenu kuna madogo gani unatamani kuona wanafika kwenye level zako? Madogo kama wangapi hivi?
Swali lako hapo liko fresh. Unajua kuna utofauti wa kujua kuimba na uandishi.
Ndio.
Sawa? Madogo ambao wako hapa wanajua kuimba.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wanajitahidi kwenye kuimba lakini hawajui wanaimba ili wafanye nini hapo baadaye. Ni wasanii lakini hawajui katika usanii wao kesho wanatakiwa wafanye nini.
Sasa hivi kama kuna madogo wangapi hivi unaona hao madogo wapo vizuri kabisa, wanataka kufikia kwenye level za Brother KB?
Madogo wote wako sawa, wako sawa.
Si ndio wataje hata kwa majina kaka, wajui?
Hapa yuko dogo mmoja anaitwa yupo dogo mmoja anaitwa Marokei.
Oh, Maroke.
Marokei anajua lakini hajijui kama ni msanii. Yupo Tay Brown anajua lakini hajijui kama ni nini?
Ni msanii. Yupo Jay na yeye J Bro. Anajua lakini hajijui kama ni msanii, hajavaa uhalisia. Wote hao wanaowataja hawajavaa uhalisia wa kuwa kwamba wao ni wasanii. Tuna msanii wetu mmoja hapa Utah ambaye jina lake limenipotea sana. Anajulikana kwa familia yake asilimia kubwa.
Nani huyo?
Anajulikana kwa familia yake, anaitwa sijui Doni nini hapa, sijui unaweza kumjua.
Doni Woki Don.
Sijui jamaa na no, Krista tulia.
Krista? Kuna Krista.
Acha naye huyo. Kuna msanii mwingine hivi ana sijui Doni nini.
Oh, Rino the Don.
Oh, umempata. Unamwona simu ya chima haya. Endelea hapa nikata ukata vipi? Yule jamaa Rino the Don. Yule ni msanii. Sawa? Ni msanii amejipanga.
Na Rino the Don anapiga viewers ma M brother.
Ile lipo nyuma ya kapeti. Ngoja kwa nizungumze ile ambayo nataka kuzungumza. So, nataka kuzungumza hivi. Rino the Don ni msanii anajibrandi. Anajibrandisha kama msanii. Sawa? Unajua pindi ambapo anatafuta jina, anatakiwa ajibrandishe. Ndio Rino the Don. Rino the Don sasa hivi katika wasanii wenye viewers kubwa sana, yule jamaa na yeye yupo kwa sisi wa Afrika.
Yupo
Ni namba moja, sio kwa nikisema yupo ina maana nakosea. Ni namba moja kwa sisi wa Afrika ambao wako Marekani.
wa Afrika
Rino the Don namba moja. Lakini sasa ndio pale ambapo nikakwambia jina kujulikana na wanavyovifanya vitu tofauti. Rino hapo Aida penyewe hawamjui. Hapa hapa Utah. Hapa hapa Utah kuna watu hawamjui.
kaka.
Kambini sasa chimbuko lake hawamjui.
Rino the Don anasema yeye ndo msanii mkubwa USA nzima na anajulikana kila sehemu.
Ni msanii mkubwa, ni msanii mkubwa kwenye YouTube katika sisi wa Afrika. YouTube ukiingia ukaangalia viewers utasema Rino ni number 1. Sawa?
Ndio.
Lakini sasa kuenea mtaani, kujulikana mtaani, kuna sherehe ushawahi kuzishuhudia sherehe za hapa Utah, sawa? Zipo nyingi. Ushawahi kusikia kazi yeyote? Kazi yeyote, hata ile ya kufungua tu ya kupokea watu wageni. Ushawahi kusikia kazi ya Rino?
Sijawahi kusikia.
Na hutosikia kwa sababu ni msanii wa nyumbani. Yaani ni msanii wa familia yake, yeye pamoja na mke wake na watoto wake na ndugu zake.
Na wakina Shisombe,
Sitaki kuzungumzia huko, sitaki kuwa mnafiki.
wakina Ezekia.
Sitaki kuwa mnafiki. Hiyo ni familia ndugu yangu. Mimi sitaki kuwa mnafiki.
Kwa
Lakini kwa kujibrandi, jamaa anaweza, ni msanii mkubwa sana kwa kujibrandi.
hiyo
Anajua mziki, anajua nini anachokifanya kwenye mziki. Hivyo
una kitu gani cha kuambia? Umenitajia wakina Maroke, Tei, J, unawashauri nini wewe kama kaka yao kwenye mziki?
wasijione na hawajakula hata $1 ya YouTube ya mziki wao. Wasivimbe na hawajapata senti. Nikisema $1 ni kubwa sana. Senti moja ya kipaji chao. Wasivimbe. Wenyewe wanavimba na bado hawajaingiza chochote kupitia kazi yao. Kikubwa waongeze bidii, kupambana, watengeneze akaunti zao ziwe akaunti za kisanii za kistar ili waweze kuingia kwenye game vizuri. Mimi nafikiri ya kwangu ni hiyo. Yeah. Na ushirikiano.
Ndio.
Mwenzako jambo lake lifanye kama la kwako. Nilishukuru sana walionyesha upendo sana katika kazi yangu ambayo nakuja, ambayo itakuwa ni video. Walishow japokuwa kulikuwa mtafaruku fulani kwenye shooting, lakini tuliwekana sawa mambo kakaa na wamenisaidia kwa kiwango kikubwa. Na wasiache kazi ya mtu yeyote, msanii yeyote hapa Utah, niko tayari kwenda kumsaidia. Yes.
Na neno moja kwa mashabiki zako kaka.
Okay. Mashabiki zangu wa KB. KB niko mbele zenu kuomba support zenu kutokana na kazi yangu inayokuja hapo mbeleni. Ni kazi kubwa sana, inahitaji ushirikiano, ni kazi ambayo inamshawishi mtu yeyote wa aina yoyote, haichagui rika, uwe baba, uwe mama, uwe mtoto, uwe nini. Njoo uruke na mimi katika goma langu kubwa ambalo linakuja, inaitwa kwa jina la Enjoy. Yeah, mle ndani kuna mashairi mazuri sana. Njoo enjoy pamoja na mimi. Sijawa na tarehe wala siku, lakini ni soon nitaachia kazi yangu kubwa sana kwenye YouTube channel yangu ya KB. Kama huja subscribe, nenda chapu kwenye account yangu ya YouTube channel, subscribe, comment, like, share, utakuwa umetisha sana. Na usisahau kwenda katika IAC TV ambayo inatokea pale Utah. Fanya vile vile kama utakavyofanya kwangu, subscribe, comment, like na kushare kwa ndugu zako wawili watatu, utakuwa umetisha sana.
Ciao.
Ya ndugu mtazamaji, ulikuwa nami hapa Gogo kama Gogo na hii ni IYCTV.
Diabolo.
Endelea kusubscribe, comment, share, pia gonga liki kubwa hapo. Bye bye.
Kwenye exclusive interview pamoja na IYCTV kutokea Utah. So nafikiri kama hujaweza kutembelea pale, ni muda wako sasa kuweza kutembelea pale YouTube channel ya IYCTV kutokea Idaho. So subscribe, comment, like, utakuwa umetisha sana. Bila kusahau walikuwa nami KB katika exclusive interview kutokea Utah, Salt Lake City. So kuna kazi yangu kubwa ambayo naenda kuandalia, ambayo nimeshaipika tayari, kumebaki kutangaza tarehe na siku ambayo nitaweza kuposti kazi yangu. Kazi inaenda kwa jina la Enjoy. So utakuwa umetisha sana ukitembelea kwenye YouTube channel ya msanii wako pendwa KB Ishoboy Tanga Dumera Tanzania. Ukisema hivyo utakuwa hujakosea. So labda niwape kionjo kidogo cha kazi yangu ambayo ni kazi kubwa sana kutokea pale YouTube channel. Yeah, ngoja niwape akapela kidogo ya kazi ambayo inakuja. Ni kionjo kidogo, kionjo fulani amazing. So tabia yangu sijaliwe mtu wa watu, wala usihesabu umenitendea mangapi, kwani kusahau yaliyopita shingapi? Niwe na chuki moyo nitakacholipwa ni kipi? Hanyashiheo njaka mwana babongwe. Eyo, kama mkawa kula, kuna kazi kubwa inakuja kutoka kwa KB pamoja na IYCTV. Aida. Ciao.